Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA wa mkoa wa Mwanza wamewapatia mafunzo ya kuwajengea uwezo wanawake na vijana zaidi ya 5,000 kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi mwaka 2018-2020 wakati wa uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Akizungumza wakati wa semina hiyo, ofisa wa mradi wa kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki kwenye masuala ya uchaguzi, Fatuma Kimwaga amesema mpaka sasa wamewapatia elimu kundi hilo la watu 5,000 ikiwa lengo lao ni kufikia watu 10,000.
Mradi huu unafanya kazi na watu wa TAWLA kwa hapa Mwanza, na mradi huu uko kwenye majimbo makuu manne: jimbo la Kwimba, jimbo la Sumve na jimbo la Misungwi pamoja na Magu. Majimbo haya manne. Na utajiuliza ni kwa nini tuliamua tufanye kazi kwenye majimbo haya manne. Tuliona katika tafiti zetu ambazo tulizifanya za mwaka 2016, tuliona kwamba ushiriki wa vijana na kina mama kwenye majimbo haya manne ni hafifu sana. Ukiangalia jimbo la Ilemela tuna mwanamke. Ukiangalia jimbo la Nyamagana, kipindi kile ambacho Mabula alikuwa anagombania alikuwa ni kijana. Sasa hivi naona umri umeenda, unaanza kwenda nakaribia kwenye ubaba. Sawa eh? Yeah. Kwa ukiangalia majimbo mengine kama haya, majimbo haya wengi wao pia ni watu ambao wameshika nafasi zao kwa muda mrefu sana. Sasa tulikuwa tunaona mradi huu kwa sababu ushiriki wa vijana na kina mama kwenye majimbo haya manne ni hafifu mno. Ukiangalia nafasi za udiwani, ukiangalia nafasi za wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, tuliona kama ni hafifu mno. Tuweze kusukuma nguvu, tuweze kuhamasisha vijana. Kitu cha kwanza, vijana na kina mama wote kwenye majimbo haya wajiunge na vyama vya siasa. Ndio maana niliuliza pale awali, jamani, mmejiunga na vyama vya siasa, mnataka kugombea kwenye nafasi hizi mbalimbali. Je, mmejiunga na vyama vya siasa? Wengine wakasema ndio, wengine wakasema hapana. Mradi huu kwanza, ili tuweze kufanikiwa, vijana na kina mama wote wajiunge na washiriki nafasi mbalimbali ya vyama vya siasa.
Naye diwani wa kata ya Buswelu jijini Mwanza, Sara Po, wakati akiwapatia mafunzo hayo amewataka washiriki hao kuhakikisha wanajiamini ifikapo kipindi cha kugombea nafasi hizo ili kufanikisha malengo yao waliojiwekea.
Uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa zinahitaji wenye viti wa mitaa na wajumbe. Kwa hiyo msijione kwamba nyinyi hamfai, mnafaa kabisa, na mkahamasishe huko kwenye mitaa yenu. Serikali za mitaa, watu wengi kama nilivyouliza hapa, ni rika lenu. Miji mingi ni rika lenu. Miji yetu hii ya watu wazima ni michache. Na sisi hata hatuna ugomvi. Eti wazee wenzangu, tuna ugomvi gani sasa hivi? Upigane na mke wako au na mume wako, unatafuta nini? Unamwambia hatoki mtu hapa. Kama wewe una sehemu toka, si ndio mamangu? Lakini nyinyi rika lenu hili vurugu ni nyingi. Ni nyingi sana. Siku mbili tatu ndoa inafungishwa, kesi kwa mwenyekiti. Na mwenyekiti sasa anafaa awe umri wenu. Kwa sababu umri wetu huu tunashindwa kuwapa majibu. Maana mnaletewa kesi ambazo hata hazina kichwa wala miguu. Lakini nyinyi kwa nyinyi mtaelewana. Utamwambia wewe bwana bro, hebu achana na demu. Akikuchosha wewe toka tu siku mbili tatu, rudi na zawadi, maneno yamekwisha, si ndio?
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamepata uwezo kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi, ikiwemo na ujasiri wa kupanda jukwani na kujinadi kuomba kura kwa wananchi.
Mwenyewe natamani kugombea, nitaanzia ngazi ya chini, natamani niwe mwenyekiti wa kitongoji 2019, 2020 natamani nipande jukwaani kuomba udiwani. Mafunzo haya kwanza nilifurahi baada ya kupata mwaliko, nikafurahi ili niweze kuja kujifunza na kujengewa uwezo kwamba ni nini nifanye baada ya kutoka hapa.